Si.
Mbona umeshangaa kakaangu?
Ah, unajua ni jina kidogo limenishtusha. Na vipi, labda una watoto?
Kakaangu na watoto wawili. Mmoja anaitwa Bangi Nyingi, mwingine anaitwa Mafarakano. Mbona umecheka?
Hapana, sio kwamba nakucheka, ila unajua nimeshangaa tu majina. Na okay, anyway, sio mbaya. Na vipi, upo katika ndoa?
Kakaangu, mimi nimesha kubahatika ndoa si chini ya ndoa tano. Lakini katika hizo ndoa tano, wanaume wale wote walikufa. Katika wanaume watano, mwanamume mmoja tu ndio nilibahatika naye kuzaa watoto wawili, ambaye ndo Bangi Nyingi na Mafarakano. Ni watoto ambao mume wangu marehemu aliniachia.
Si?
Kwa hiyo baada ya mume wangu kufariki, yani kutoka pale, ndo mateso ya maisha yangu na wanangu yakaanzia pale.
Pole sana. Si? Pole sana. Pole sana. Sasa nafikiri kwa hayo maelezo mafupi ya kufahamiana nadhani imetosha. Sasa tuwe let's jump moja kwa moja kwenye mada husika ambayo ilisababisha mimi na wewe tumekutana kwa wakati huu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi nakiamini sana kwenye maisha yangu ni kwamba wakati mwingine kuna vitu kwenye maisha yetu tukivifanya huwa vina reflect kabisa na maisha halisi ambayo tunayo. Sasa nimejaribu kuona kiufupi, una vitu vingi sana ambavyo vinakusumbua, una shida nyingi, una matatizo yani. Sasa hivyo labda nikwambie kitu kimoja. Kitaalamu unasema kwamba wakati mwingine majina yetu yanaweza yakareflect pamoja na kitu ambacho tumekitabiri. So naanzia hapo kwenye swala la majina kwenye maisha yetu. Uone labda ni vitu ambavyo vimetengenezwa katika familia zetu, ni maagano yanakuwa muda mwingine. Kwa hiyo nafikiri inasababisha hivyo. Sasa sidhani kama hilo jina ulijipa wewe lina suit na maisha ambayo unatakiwa kuishi.
Mikosi. Mikosi.
Si unanifahamu vizuri?
Mikosi.
Maisha yetu.
Amen.
Njoo.
Samahani kakaangu, dakika moja tu.
Sawa, hamna shida.
Dakika moja tu namsikiliza.
Hamna tatizo.
Kumbe wewe, karibu.
Nimefuata hela yangu.
Sawa, bila salamu.
Hapana, nimefuata hela yangu. Ina siku ya ngapi dada?
Najua leo ni siku ya nne sijapewa pesa yako. Lakini mimi pia sio kama napenda dada yangu. Ni upepo tu umenikalia vibaya. Kama hivi biashara zinaendelea kubaki. Kila ninachokifanya hakiendi. Lakini sio kesi. Nimemwambia kakaangu, nimemuomba, nimemlilia shida zangu, anisaidie kiasi kidogo hata cha pesa. Hivyo basi akiniletea tu, hata kama ni usiku wa manane, nitamtuma mtoto wangu yule Mafarakano, atakuletea dada yangu. Kwa hivyo naomba subira yako, naomba usiniadhiri, mimi ni mwanamke mwenzio.
Ile ni biashara dada, kama biashara zingine. Unaona? Mwenyewe nategemea pale. Tutake tufike mbali tuanze kugombana, tufanyeje? Si watu wazima tunajitambua. Wewe hapo unafanya biashara na mimi mwenyewe pale nafanya biashara. Natakiwa ninapotoa mzigo nipate hela nichukue mzigo. Jitahidi ndugu yangu, jitahidi.
Niamini.
Sipendi tugombane.
Sawa dada.
Haya ndio hivyo.
Basi sawa, karibu. Mungu wangu. Haya. Kakaangu, nisamehe bwana kwa kukuchelewesha.
Usijali, kawaida sana. Lakini vipi, mbona kama nimeona mazungumzo yalikuwa mnazungumza pale kama sio rafiki?
Wewe acha tu kakaangu.
Yule dada ambaye umemsikia hapo nje anabwata, ananidai. Ameshakuja mara chungu nzima, sina. Na leo kaja tena. Basi ndo kelele zote tunazozisikia huko nje.
Pole sana. Na that's why ndio maana nikasema majina yana reflect maisha ambayo tunaishi. Lakini tuachane na hayo, nafikiri tuendelee na pale ambapo tulikuwa tumeishia. Kwa hiyo ndivyo kama nilivyokuambia. So ili kwanza uweze kufanikiwa, kitu cha kwanza ni lazima uweze kubadilisha majina. Yaani uweze kubadilisha jina lako wewe pamoja hata na majina ya watoto wako. Kwa sababu unapomuita mtoto bangi nyingi, inaweza ikamtengenezea kitu kibaya sana kwenye maisha yake, hata katika ukuaji wake anaweza akajikuta akawa ni mtu wa kutumia madawa na nini, kitu ambacho kinaweza kikampotezea kabisa amani yake ya maisha. Au mwingine sio unasema anaitwa nani sijui, hiyo pia nayo inasababisha anaweza akatoka nje ya reli kabisa ya mustakabali wa maisha yake. Nafikiri hata wewe pia hilo jina sijui la mikosi sio zuri kwako, linaweza likakusababishia ukaishi katika maisha ya mikosi kila siku na ukajihisi kabisa kwamba wewe haustahili kabisa kuishi kwenye hii dunia. Lakini kumbe ni kitu ambacho unaweza kukibadilisha na ukavunja maagano hayo, ukavunja kabisa hayo makubaliano na ukaishi maisha mengine ambayo utafanikiwa na kuishi maisha mazuri kabisa bila kuwa na shida, bila kupata matatizo yoyote. Kwa hiyo nafikiri ni njema wewe ukaitwa Neema. Maana ya Neema ni jina lenye baraka, lenye bahati. Unaelewa vizuri. Tunapozungumza Neema manake utaleta vitu vingi ambavyo vinaweza kukupa impact kwenye maisha yako kwa kutumia hilo jina. Lakini pia kwa upande wa watoto wako, nafikiri mmoja ungeweza hata kumuita Freddy, unaelewa vizuri. Umeona? Mwingine ukamuita labda Johnny. Ni majina ambayo yanaleta impact kwenye maisha, lakini sio kuwaita watoto si bangi nyingi. Serious, mtoto anaweza akawa anavuta bangi kweli kweli mpaka akasema kwa nini mwanangu anavuta bangi, lakini kumbe ni kwa sababu ya mazingira ambayo umemtengenezea pamoja na jina ambalo umempatia mtoto.
Kwa hiyo nataka kuniambia kakaangu, majina pia yanachangia kuwa na maisha magumu au maisha mabovu.
Kwa kawaida, binadamu wa kawaida, kama usipokuwa na uwezo wa kufikiri sana, unaweza ukaona ni kawaida, lakini ukikaa kiundani zaidi na ukitafakari zaidi kuhusu masuala ya maagano ya kimaisha, unaweza kufahamu vitu vingi kupitia hilo.
Nashukuru sana kakaangu. Yaani leo umenipa kitu ambacho sije kukisikia katika maisha yangu. Naamini na ninakuahidi nitalifanyia kazi. Yaani siwezi kuliacha. Umenifungua masikio.
Okay, na jambo lingine la mwisho kabisa ni kuhusu mwanao yule ambaye nilikuja alikuwa na matatizo, amefukuzwa shule. Hivi umepita muda gani sasa hivi tangu alipofukuzwa?
Si miaka miwili tena.
Umeona alivyokuwa na mambo mengi. Ndio maana hapana, hebu punguza mawazo.
Mbona unanicheka sasa?
Unapokuwa na mawazo sometimes yanaweza kusababisha ukatoka kwenye reli. Hajapita hata mwaka. Ni mwezi tu umepita.
Sasa
Mimi nafikiri ni kutoe shaka kwenye hilo kuhusu mtoto wako. Bado hujapita muda mrefu, nafikiri tuna uwezo wa kufanya jambo. So mimi ni kuahidi tu hilo jambo la mtoto wako mimi nitalishughulikia na nitakusaidia, nitahakikisha ana uwezo wa kurejea shuleni tena kwa mara nyingine.
kweli kakaangu.
Kabisa, nina uwezo wa kufanya hilo jambo, wala hata usiwe na wasiwasi
Kweli kakaangu.
kabisa, wala hata usijali.
Hey, nitashukuru sana kakaangu, maana umri kama ule nampeleka wapi mimi?
Usijali sana. Usijali.
Nimelia mpaka sauti imekata, yaani nimejikuta mpaka nachanganyikiwa.
Ni kawaida sana dadangu. Nafikiri basi mimi nikuache sasa kwa sababu naona muda umeshaniishia na majukumu mengine pia natakiwa nikakamilishe. Nafikiri wakati mwingine tutaonana. Haya, sawa. Nafikiri tutawasiliana kuhusu jambo la mtoto wako, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana, nashukuru.
Oh, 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 ladies, yeah. Maisha msoto, mina kaza moyo, najua ni mateso kuhaso, sitokwa kambogo, yeah. Kulia kushoto, mina lala toro, najua ni mateso kuhaso, nitafika mdogo, mina sema na kaza.